Na hata hapa tunapoongea, nadhani siku mbili hizi kuna mdogo wetu ambaye yupo Geita, ni mtu mwenye albinism, amevamiwa na watu na amekatwa sehemu, amekatwa kichwani, mikono na vidole.
Kwenye hii dunia kuna watu hawana huruma kabisa. Fedha imepewa kipaumbele kuliko hata mwanadamu. Unaweza vipi kukatisha ndoto za mwenzako ili wewe unufaike na ya kwako, ihali siku moja utakufa na kuviacha vyote? Huyu hapa anaitwa Regina Chitama, amezaliwa Mwanza na ni mama wa mtoto mmoja. Maisha ya Regina tokea alivyozaliwa ni kupanda na kushuka, masimango, kutengwa vilikuwa ni sehemu ya maisha yake. Licha ya hayo yote, Regina amenisimulia tukio moja ambalo hatokuja kulisahau maishani mwake, tukio linalomhusu mdogo wake kukatwa na mapanga na kutolewa baadhi ya viungo kwenye mwili wake na kusababisha ndoto za mdogo wake kuishia njiani kwa tamaa ya fedha ya watu fulani. Sio hivyo tu, Regina pia amenisimulia matukio mengine mazito ambayo yeye hatakuja kuyasahau, na ameomba jamii imsikilize kwa sauti anayopaza kupitia mahojiano haya.
Hata hapo nyumbani watu walikuwa wananichukulia kitofauti sana. Kuna majina ambayo walikuwa wanatumia, wanatuita sisi zeruzeru, sisi ukimshika mtu mwenye albinism, ukimgusa unamtoa ngozi. Sasa ambayo mama yangu labda alipitia kuhusu mimi ni mikasa tu ya kutengwa na ndugu. Baadhi ya ndugu walikuwa hawachangamani naye sana kwa sababu ya yeye kujifungua mtoto mwenye albinism. Na hata hapa tunapoongea, nadhani siku mbili hizi kuna mdogo wetu ambaye yupo Geita, ni mtu mwenye albinism, amevamiwa na watu na amekatwa sehemu, amekatwa kichwani, mikono na vidole. Na naamini katika haya mambo mtu ambaye hakujui hawezi kuja kukufanyia hili jambo. Yaani mtu yoyote ambaye hakufahamu hawezi kuja kukufanyia hayo matatizo. Lakini haya maswala yanatokana na kwamba mpaka mtu anakuja kukuvamia, kukukata mapanga, ina maana yaweza kuwa kuna ndugu, rafiki au mtu wa karibu anakuwa amehusika na ameshiriki. Na wanahusika vile kwa sababu wanashawishika na pesa. Mtu anakuja anamwambia nitakupa milioni 200, lete kidole cha mtoto wako. Kwani ukinipa kidole si tunamkata tu alafu ataenda kutibiwa hospitali na mambo mengine ataendelea.
Kwa yote aliyopitia Regina, naomba kusema huyu ni mfano wa kuigwa. Mimi naitwa Rami Ramsey. Kufahamu zaidi, tafadhali tembelea YouTube, subscribe Ngasa Online TV ili uwe wa kwanza kusikiliza mkasa huu.
Kwa majina naitwa Regina Chitama, nimezaliwa mkoa wa Mwanza, wilaya ya Nansio Ukerewe, kijiji kinaitwa Bukondo. Kipindi hicho wakati nimezaliwa, sisi kwenye familia yetu tuko watoto 7, na katika hao watoto mimi ni mtoto wa 4, na ni kwa upande wa wanawake mimi ni wa pili. Nipo na dada yangu ambaye hana albinism, alafu wanaume wapo 5. Kwa hivyo nimebahatika kuzaliwa mtoto wa kipekee mwenye albinism ambao pia napendwa na familia, kaka zangu na wadogo zangu. Kipindi hicho ambacho nilivyozaliwa, jamii kama jamii iliwachukulia wazazi wangu kwa namna ya kitofauti sana. Kwanza walikuwa wanaamini kwamba wao katika upande wa baba yao, mama yao au enzi hizo kulikuwa hamna mtu wa aina yangu. Lakini kwa mapenzi ya Mungu wazazi wamenilea, wamenikuza, nikaanza shule ya Bukondo kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 6. Ilivyofika darasa la 6 nikachukuliwa na kakaangu wa kwanza anaitwa Vedastus Chitama, akanipeleka shule moja iko Mwanza ambayo hiyo shule inaitwa Misungwi Mitindo. Ni shule ambayo inachukua watoto wenye ulemavu wa aina zote. Kuna walemavu wa viungo, watu wenye albinism, wasioona, wasiosikia na watu wengine ambao hawana albinism, ila wale wanafunzi wanakuwa wanasoma na kuondoka, yani wale kama day. Nilivyomaliza pale nilivyomaliza darasa la 7 kwenye hiyo shule ya Mitindo, nikabahatika kujiunga na kidato cha Cha kwanza sekondari, ambapo ni shule ya Tabora Girls ipo Tabora, ambapo pale katika ile shule nilibahatika kuchukuliwa na shirika moja linaitwa Under the Same Sun. Niliingia nao mkataba masomo kuanzia form 1 mpaka form 4. Baada ya hapo matokeo hayakutoka mazuri sana, nikawa nimejiunga na chuo kimoja kiko Morogoro kinaitwa VETA Mikumi. Nikaingia kwenye mambo ya hotel management. Baada ya kuingia kwenye mambo ya hotel management nikasoma kuanzia 2015 mpaka na 16. Baada ya hapo nikaenda Zanzibar kufanya field hoteli moja inaitwa Meria Hotel Resort ipo Zanzibar upande wa Unguja. Nilivyomaliza pale nikaja Serena Hotel kufanya field na nikajitolea kidogo, ambapo Serena ipo Dar Posta. Nilivyotoka pale nikawa nimepata bahati ya kuja Dodoma na kupata kazi Morena Hotel 2017. Mwezi wa 11 nimefanya Morena kuanzia mwaka huu 2017 mpaka leo hii ndo niko pale Morena Hotel Dodoma.
Kwa kipindi hicho?
Kwanza kwa kipindi hicho, hiyo sehemu ambayo nimezaliwa mimi nilikuwa najiona kama vile dunia nzima niko peke yangu, kwa sababu nilikuwa simuoni mtu mwingine wa aina yangu, nilikuwa peke yangu. Kwa hivyo hata ndugu, marafiki, shuleni, hata hapo nyumbani watu walikuwa wananichukulia kitofauti sana. Kuna majina ambayo walikuwa wanatumia, wanatuita sisi zeruzeru, sisi ukimshika mtu mwenye albinism, ukimgusa unamtoa ngozi, ukimfinya anatoka ngozi. Kwa hivyo hata wazazi kiasi chake walikuwa wanatengwa na baadhi ya ndugu, lakini namshukuru Mungu wazazi wangu wamesimama imara kuanzia niko mtoto mpaka ni hapa nilipofikia. Mamangu amehangaika na mimi sana. Unajua katika malezi mama ndo mtu ambaye ana play part kubwa sana kumlea mtoto. Kwa hivyo mamangu haijalishi ni wakati gani alikuwa anapitia au ni masimango gani alikuwa anapewa na jamii ama ndugu, lakini mamangu kapambana sana, kahakikisha masuala ya mafuta ya ngozi napata, kliniki ananipeleka, kukitokea kuna support ya misaada, watu wanakuja kunitembelea, ananiweka open. Alikuwa ni mtu ambaye hanifichi tuseme, yani kuniweka ndani hapana, kwa sababu pia kanifundisha kufanya kazi mbalimbali. Kipindi hicho niko shule ya msingi huko kwetu vijijini, mama ananizuia kwenda msituni kuchanja kuni. Unajua maisha ya kijijini. Akinizuia akitoka tu hivi kidogo, na mimi naenda na marafiki zangu, nakimbia namtoroka, tunaenda kuchanja kuni, tunarudi jioni. Akirudi ananiuliza, kwa nini umeenda kuchanja kuni? Namwambia mimi mama najifunza. Alafu kipindi hicho nilikuwa bado mtoto. Sasa kule unaenda una miba inakuchoma, lakini haujali kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa natamani kujifunza. Anaenda shamba, naamka asubuhi napika, nafanya usafi, nachota maji hivyo. Lakini kiujumla kwenye jamii kipindi hicho jamii ilikuwa inamchukulia mama yangu tofauti sana. Mungu tu kampa nguvu ya namna yake mpaka kuweza kufikia hapa nilipo. Hata shuleni kipindi nipo kule kijijini, asilimia kubwa wanafunzi walikuwa wananiogopa. Yaani hata darasani wananiogopa, hata walimu unakuta wananiogopa. Lakini kwa sababu nilikuwa ni shule ya mixer, yani na nilikuwa najichanganya sana na wenzangu. Lakini mwisho wa siku nikahama ile shule na nikahamia shule nyingine ambayo ina watu wenye ulemavu wa aina zote. Kwa kipindi hicho sana sana mauaji yalianza 2009. Na kwa sehemu ile ambayo mimi nilikuwa naishi, naweza nikasema tunamshukuru Mungu sana. Tulikuwa kwenye familia ya kawaida, lakini katika mazingira ya kiusalama ni Mungu tu alikuwa anatutetea, kwa sababu hata nyumba haikuwa na geti, tulikuwa hatuna mlinzi, yani kulikuwa hakuna chochote. Kwa hivyo ni Mungu alikuwa anatutetea kwa kipindi hicho, na wazazi wangu pia walikuwa wanapambana sana kuhakikisha mimi niko salama. Lakini ukiachana na hayo yote, sijawahi kutishiwa, kusema natishiwa, mbali na kwamba nilikuwa naishi kijijini. Sikuwahi kutishiwa kwamba labda nakuja leo kukatwa au nini, hapana. Kwa sababu sehemu ile walikuwa na bado hawajapata, naweza nikasema labda wao hawakuwa na imani hiyo sana kwamba mtu mwenye aina hii tukimfanyia hivi labda atakuwa vile. Kwa kipindi hicho kule Ukerewe mauaji hata kama alikuwepo, lakini alikuwa hajafika hatua hiyo ya kufikia huku kwetu.
Na hiyo mikasa ambayo mama yangu labda alipitia kuhusu mimi ni mikasa tu ya kutengwa na ndugu. Baadhi ya ndugu alikuwa hawachangamani naye sana kwa sababu ya yeye kujifungua mtoto mwenye albinism, lakini mama yangu naweza nikasema popote alipo amenipambania sana sana sana, na mimi najitahidi kufanya kazi kwa bidii zangu zote kuhakikisha narudisha fadhila kwake na babangu pia.
Imani za kishirikina enzi hizo katika malezi huko ilikuwaje?
Imani za kishirikina zilikuwepo kwa baadhi ya sehemu, na kwa sababu mimi nilikuwa bado ni mtoto sikuwa nafuatilia sana hayo mambo, lakini baada ya kutoka kule Ukerewe kuja huku Mwanza ndo sasa nikaanza kupata picha kwamba sisi tunatafutwa, sisi tunaitwa dili, sisi tunaambiwa sisi ni pesa. Kwa hiyo yani pale ndo kidogo nikaanza sasa kupata uelewa kwamba mbona kama jamii inatuchukulia hivi na sisi mbona tuko hivi. Lakini kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaendelea kuzunguka sehemu tofauti tofauti, nilikuwa nazidi kupata elimu, na katika kupata hiyo elimu najaribu kuwaelimisha watu ambao hawana albinism, kwa sababu unakuta na wao wanatuuliza maswali kwamba labda Regina nikikushika hapa natoka na ngozi, namwambia nishike, ananishika na atoki na ngozi. Kwa hiyo kidogo tulikuwa tunajaribu kuwaweka katika mazingira na wao ya kuwa na imani tofauti na vile ambavyo walikuwa wanaamini. Sijawahi kushuhudia, isipokuwa ni mambo ambayo tunayaona kwenye mitandao ya kijamii, tunayaona kwenye familia zetu huko mbalimbali yanatokea, na hata hapa tunapoongea nadhani siku mbili hizi kuna mdogo wetu ambaye yupo Geita ni mtu mwenye albinism, amevamiwa na watu na amekatwa sehemu, amekatwa kichwani, mikono na vidole. Na naamini katika haya mambo mtu ambaye hakujui hawezi kuja kukufanyia hili jambo. Yaani mtu yoyote ambaye hakufahamu hawezi kuja kukufanyia hayo matatizo. Lakini haya maswala yanatokana na kwamba mpaka mtu anakuja kukuvamia, kukukata mapanga, ina maana yaweza kuwa kuna ndugu, rafiki au mtu wa karibu anakuwa amehusika na ameshiriki, kwa sababu ndo lazima watoe taarifa zote kwamba sasa hivi labda huyu mtoto analala chumba hiki, labda huwa analala na bibi yake, au huyu mtoto huwa anaenda shule peke yake, tumvizie mazingira haya mida fulani. Kwa hamna mtu ambaye anaweza kuja kufanyia madhara kama yale kama hakufahamu. Kwa mfano kama mimi toka nimekuwa sijai kulelewa kwenye mikono ya ulinzi na usalama toka utotoni. Mungu tu alikuwa ananisaidia. Lakini sikuwahi kuambiwa na mtu wala kutishiwa au watu kuja wasiojulikana kuja kunivamia. Kwa hiyo asilimia kubwa ni ndugu, marafiki, jamaa wanakuwa wanahusika katika kufanya haya mambo. Na wanahusika vile kwa sababu wanashawishika na pesa. Mtu anakuja anamwambia nitakupa milioni 200, lete kidole cha mtoto wako. Kwani ukinipa kidole si tunamkata tu alafu ataenda kutibiwa hospitali na mambo mengine ataendelea. Lakini wewe utakuwa umetajirika na hela. Ambapo kama mimi tu mtu mwenye albinism nina hivyo vitu ambavyo watu ambao hawana albinism wanavitafuta. Mimi tu sijatajirika. Sasa kwa mtu ambaye hana albinism ndo mnaweza mkajifunza kwamba ni kwa namna gani hata hivyo vitu mnavyokuwa mnavifanya sio vizuri katika jamii, na hata sisi mnatufanya tujisikie vibaya sana, kwa sababu tunakuwa tunakaa kwa mashaka. Kama wenzetu huko vijijini mnawafanyia vile, ina maana hata sisi lazima tujisikie vibaya na tukae bila amani. Kuna siku tulikuwa tunaenda shule na wenzangu, shule ya msingi huko Bukondo. Sasa huwa kuna ile kuwai loko asembo asubuhi, na sisi tulikuwa tunaishi mbali na shule. Kwa hiyo tukawa tunakimbia sana na wenzangu, nikajikuta nimeanguka kwenye jiwe, nimeumia goti. Nimeumia sana, yani damu zilivuja sana. Baada ya kuvuja damu, nikajipangusa pangusa, mkono mguu uliuma sana. Nikajikaza, nikaenda shule, nikafanya hivyo vipindi mpaka tukamaliza. Wakati wa kurudi nikawa nimemficha mama yangu. Ule mguu ulinisumbua kama nusu saa, kama wiki nzima, ndo nikaanza kumwambia mama. Yaani baada ya pale niliteseka sana kwa sababu nilificha ambapo nilikuwa napitia maumivu, kwa hiyo ikabidi niwe nachoma zile sindano za tetanus na nini mpaka mguu ukapona. 2016 nilikuwa Zanzibar mwishoni.
Wakati narudi nikafika pale bandarini, nikatoka ili kuja kutafuta usafiri. Tulikuwa tunaishi Pugu kipindi hicho, kuja kutafuta usafiri wa kuja nyumbani. Sasa katika harakati za hapa na pale, daladala za Dar, lazima uzunguke utafute gari ambao haina msongamano wa watu wengi, kwa sababu siku nilikuwa na begi kubwa kulibeba, yani nilikuwa napata shida sana. Sasa nikafika pale Mnazi Mmoja, akatokea huyo kaka ambaye leo ni baba mtoto wangu. Akaniona, alivyoniona akaa ananiona nazunguka, naenda narudi, naenda narudi, naenda narudi, huku natafuta daladala. Akaja akaniambia, samahani, unaenda wapi? Nikamwambia naenda Gongo la Mboto. Akaniambia naomba nikusaidie begi. Nikasema unisaidie kivipi? Akaniambia si unatafuta daladala? Akasema, nikamwambia ndio. Haya basi tusubiri daladala inayokuja utapanda. Daladala ile ilivyokuja nikapanda na begi langu akawa amekonda amelichukua ameliweka kwenye buti. Baada ya hapo tukaingia ndani, nikakaa kwenye siti na akakaa kwenye siti. Mimi nikakaa siti ya mbele, akakaa siti ya nyuma. Akaniambia tubadilishe mawasiliano. Tukawa tumebadilisha. Tubadilisha vile mawasiliano, basi mawasiliano yakaanza, mazoea yakaanza ya hapa na pale, urafiki wa huku na kule. Na mimi kipindi hicho ndo nilikuwa napambania sana kufanya field Serena, na sio field tu, nilikuwa natamani sana kufanya kazi Serena, lakini naweza nikasema haikuwa bahati. Kwa hivyo urafiki ule ukaenda ukaenda, naweza nikasema yeye tu alinipenda the way nilivyo, kwa sababu kipindi hicho sikuwa na kazi, sikuwa na kitu chochote. Kwa hivyo kuanzia pale ndo urafiki ukaanza, urafiki urafiki urafiki, baadaye tukaachana kama mwezi mmoja, baada ya hapo tena tukarudiana, ndo mpaka sasa hivi tukapata mtoto. Nilipopata mtoto nikajifungua mtoto mwenye albinism. Of course hata manesi mtoto ambaye hana albinism. Of course hata manesi walishangaa sana
Anza kupata mtoto.
hapo kwenye kupata mtoto. Yeah. Nikapata mtoto ambaye hana albinism. Nilipopata yule mtoto pale hospitali, manesi, madaktari walishangaa sana, waliamini pengine nitajifungua mtoto wa aina yangu, lakini nikaambia huwa kuna utofauti, sio kwamba mimi nikiwa mtu mwenye albinism basi nitajifungua na mtoto pia mwenye albinism, hapana. Kwa na wenyewe pale madaktari na manesi kidogo akawa wamepata elimu hiyo, lakini baba mtoto wangu pia alifurahi sana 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 kupata mimi mtoto. Na sio tu kupata mtoto, hata kazini kule ambako nilikuwa ninafanya kazi mpaka sasa hivi walikuwa wanashangaa kwamba kumbe watu wa aina hii pia wanakuwa wanabeba, wanakuwa wajawazito, wanaweza kuhimili kubeba mimba miezi 9 na mwisho wa siku kujifungua hivyo. Kwa hiyo yani kidogo mimi kwenye kupata mtoto wa kwanza kuna vitu ambavyo vingi nimeifundisha jamii na wameelewa. Wengine ambao nilikuwa nao karibu walikuwa naona maumivu ambayo mtu mwingine anayapitia ya uchungu. Ndivyo hivyo hata sisi watu wenye albinism tunapitia. Sisi tofauti yetu tu na watu ambao hawana ualbino ni kwamba macho, ngozi na nywele, lakini vitu vingine vyote tuko sawa. Jinsi ambavyo unailea familia, hata mimi naweza nikailea vile vile, napambana vile vile kama unavyopambana mtu ambaye hana ualbino.